Kwa Yesu, kwa Yesu, ninashangilia kwa roho na moyo. Uweri wa huko haufasiriwi moyoni wafahamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tuweze kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Mimi naitwa Mjenzi Ally, na siku ya leo tutakwenda kujifunza somo linalosema kwamba ameujaza nini moyo wako shetani. Naomba tusome andiko la utangulizi alafu tuombe Mungu katika Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari wa 3. Biblia inasema kwamba Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? 5:3a, Matendo ya Mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako? Baba, ni katika jina la Yesu Kristo. Tazama mtumishi wako, mjoli wako, niko mbele yako, nikitaka Bwana Yesu uweze kunijaza nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Ukaseme na watu wako somo hili jipya la nini shetani amekujaza katika moyo wako. Tuna imani katika Yesu utasema na watu wako, utanitumia kama chombo chako kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Somo letu linasema kwamba amekujaza nini katika moyo wako shetani. Ni kwamba Anania na Safira walipotoa ahadi kwamba watakwenda kupeleka sehemu ya thamani ya kiwanja, walikuwa wameridhia. Walipotoa hiyo ahadi mwanzoni walikuwa wameridhia, lakini walipotoka wakaenda, shetani akawa amejaza moyo wa Anania. Na ndio hii tatu inavyosema. Inasema kwamba Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako? Kwa nini shetani amekujaza moyo wako? Ni kama vile ukisoma andiko vizuri unakwenda kupata, yani ni kama vile Anania aliruhusu shetani aujaze moyo wake. Na ndio maana Petro anasema, kwa nini shetani ameujaza moyo wako? Kwa maana nyingine inaweza ikasema, kwa nini umeruhusu shetani aujaze moyo wako? Kumbe shetani anaweza akajaza moyo wa muamini. Shetani anaweza akajaza moyo wa Mkristo. Na ndio maana Mithali 4:23 inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko kutokako chemchemi za uzima. Moyo unatakiwa ulindwe, kwa sababu usipoulinda moyo, shetani atajaza, shetani ataingiza, hatapanda mambo, kwa sababu kwenye chemchemi, chemchemi waga inaongezeka, chemchemi inaweza ikapanuka, chemchemi inaweza ikawa kubwa. Kumbe kwenye moyo kama chemchemi, shetani anaweza akapanda kitu kama chemchemi moyo, kitu hicho kikapanuka, kikawa kwa ukubwa, kikaenda mbali, kwa sababu moyo ni chemchemi. Hivyo unatakiwa uulinde sana shetani kabla haja kujaza kitu, na kitu ili kijae kinaanza kidogo, kinaanza kidogo, kinaanza kidogo. Unakwenda kupata picha kwamba moyo kweli ni chemchemi ambayo inaweza ikaanza kwa udogo, ikaanza kwa udogo mpaka ikajaa na ikajaa kweli. Na ndio maana Petro anasema shetani, kwa nini shetani ameujaza moyo wako? Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kimeujaa moyo wako lazima kitakuwa kinakuendesha. Kitu fulani kikijaa moyo wako lazima kikuendeshe. Na ndio maana Mfalme Sulemani katika Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 4 Biblia inasema kwamba maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake, akafuata miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Sulemani wake zake walipouteka moyo wake, Sulemani alianza kufuata miungu ya kigeni, miungu ya wake zake. Baada ya wake zake kuuteka moyo, ndivyo Biblia inavyosema. Hebu tusome kwa pamoja. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake, akafuata miungu mingine. Moyo wako ukiweza kutekwa na watu fulani, ukitekwa na shetani, ukitekwa na Mungu, lazima auongoze.
Na ndio maana moyo wa Sulemani, wake zake walipouteka, Sulemani moja kwa moja alianza kuongozwa na miungu ya wake zake, kwa sababu tayari moyo wameshauteka. Moyo wako umetekwa na nani? Mungu ndo ameteka moyo wako au shetani ndo ameteka moyo wako? Ikiwa shetani ndo ameteka moyo wako, lazima atakuongoza, kwa sababu ili kwamba umweze mtu kwanza unateka. Ni kama mwanasiasa. Mwanasiasa ili kwamba aweze raia, anateka kwanza mioyo ya raia. Akishateka mioyo ya raia, anaweza akawaongoza, anaweza akawatembeza, kwa sababu tayari ameteka mioyo yenu. Na hivyo angalia sana kitu gani kimeteka moyo wako. Moyo wako umetekwa na vitu gani? Kwa sababu kile ambacho moyo wako umetekwa na chenyewe lazima kitakwenda kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiuteka moyo wako, ina maana kwamba ameteka hiari yako, ameteka maamuzi yako, ameteka nia yako, kwa sababu ndani ya moyo ndo kuna kitu kinapatikana, tabia. Ina maana kile kitu ambacho kimekuteka lazima kitakuwa kinaongoza maamuzi yako, kitaongoza nia zako zote, kitaongoza hiari yako, kitaambukiza mpaka hata tabia yako, na vyote hivyo vinapatikana kwenye moyo. Jaribu kulinda sana moyo wako ili kwamba shetani asiujaze, hasipandikize, hasitie kitu, kwa sababu moyo kama chemchemi inakuwa inapanuka, na kitu kikianza kujazwa, kikianza kuwekwa, lazima kitajaa. Hebu ona Mithali sura ya 23, Mithali 23 mstari wa 26. Biblia inasema kwamba mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Hata Mungu lugha hii anaitumia, anasema kwamba mwanangu, nipe moyo wako, kwa sababu Mungu anajua ukimpa moyo wako hataujaza, na akisha ujaza kama chemchemi utapanuka, alafu atatawala hiari, atatawala maamuzi, atatawala nia. Chochote ambacho utaamua, hiari yako itakuwa ipo sahihi, maamuzi yako yatakuwa ipo sahihi, hata tabia yako itakuwa ipo sahihi, kwa sababu Mungu ametawala moyo wako. Lakini shetani akitawala moyo wako, kinyume chake ni kwamba hiari yako itakuwa inaongozwa na shetani, maamuzi yako yataongozwa na shetani, hata tabia yako itaongozwa na shetani. Ndio maana Biblia inasema mwanangu, nipe moyo wako. Mungu ndo anasema. Ikiwa unatamani Mungu atawale maisha yako na aujaze moyo wako, unatakiwa utoe moyo wako umkabidhi Yesu Kristo. Na katika tafakari hiyo hiyo moja ya shetani kujaza, amejaza nini katika moyo wako? Hebu ona Daudi anavyoimba katika Zaburi ya 51 na mstari wa 10, anasema kwamba he Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. E Mungu, uniumbie moyo safi. Shetani anapouteka moyo wako, anaujaza kitu ambacho kimeumbwa kinakuwa kipya. Ina maana kumbe moyo unaweza ukaumbwa wakati wote, unaweza ukajazwa kitu kipya. Moyo unaweza ukaanza mwanzo kujazwa. Na ndio maana Zaburi inasema kwamba uniumbie moyo mpya, kwa sababu unaweza kuwa tayari una moyo, lakini shetani ameshaujaza. Na kama ameshaujaza mambo, mwambie Yesu akuumbie moyo mpya. Uanze mwanzo moyo wako Yesu auanzishe, aingie tena, autawale, aujaze yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huo moyo wako ndo umebeba maamuzi, moyo wako ndo umebeba hiari, moyo wako ndo umebeba nia, na moyo wako ndo umebeba pia tabia zako. Hivyo moyo wako, kila ambacho kitajaza moyo wako lazima kitaongoza haya yote mambo, ikiwa ni mazuri au ikiwa ni mabaya. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu maisha yako ya siri, ikiwa moyo wako umejazwa na mambo mazuri au moyo wako umejazwa na shetani, moyo wako umejazwa na Mungu, namshukuru Mungu kwa sababu Mungu anakushuhudia. Hebu angalia moyo wako, shetani ndo ameujaza au ni Mungu ndo ameujaza? Tambua kwamba katika Mathayo sura ya 12 mstari wa 34 Biblia inasema kwamba mdomo huongea kile kiujazacho moyo wake. Ikiwa wewe umejazwa na mambo ya Mungu, lazima yatadhihirika katika mdomo. Lakini unapoona kwamba unachukua muda mwingi hakuna chochote ambacho kinadhihirika kwamba umejazwa na mambo ya Yesu, tambua kwamba moyo wako tayari umetekwa na shetani.
Kwa sababu mdomo huongea kile kiujazacho moyo wake. C'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Kile ambacho umekijaza lazima utakidhihirisha. Na ndio maana hata Luka sura ya 6 mstari wa 45 inasema kwamba katika hazina njema mtu katika moyo wake hutoa kilicho chema, na katika hazina mbaya ya moyo wa mtu hutoa kilicho kibaya. Moyo kama hazina, Luka anakwenda kulinganisha. Kumbe ndani ya moyo wako kama hazina kunaweza kuwa chema au kibaya, inategemeana nani ameujaza, ameutawala moyo wako. Petro anamwambia Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako? Kwa lugha hiyo unakwenda kupata picha, ni kama vile Anania aliruhusu shetani aujaze moyo wake. Na wewe pia unaweza ukaruhusu shetani aujaze moyo wako. Biblia inasema kwamba usimpe ibilisi nafasi. Katika Efeso 4:27, unapompa ibilisi nafasi, moja kwa moja anaweza akaujaza moyo wako. Unalaumu watu, kumbe wewe ndio umempa ibilisi nafasi, na ndio maana mpaka leo anaujaza moyo wako. Anania alipotoa ahadi ile pale, alikuwa tayari, alikuwa amekubali, lakini alipoenda shetani akawa ameujaza moyo wake. Na wewe pia unaweza ukajazwa moyo, moyo wako unaweza ukajazwa. Hivyo hebu angalia sana Yesu Kristo aujaze moyo wako. Moyo wako ujazwe na Yesu Kristo mtomo. Hebu fuatana nami katika kitabu chetu hichi cha mwisho. Namna gani na kwa nini shetani anaujaza moyo wako? Ameuteka moyo wako, na ndio maana maamuzi yako, nia yako, fikra zako zinakwenda kumtii shetani. Kwa nini kitu kama hicho kwako? Ni kwamba hebu ona hii Wakorintho wa pili 10:4-5 inasema kwamba maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Fikra zinapatikana ndani ya moyo. Fikra zako zinapatikana ndani ya moyo. Kile kitu ambacho kimeujaza moyo wako lazima utakifikiria. Hebu ona 5, si yake inavyosema, kijinuacho juu ya elimu ya Mungu na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Utii wako mbele za Kristo unaweza ukapelekea Kristo auteke moyo wako na aujaze ikiwa unamtii. Na hata fikra zako zitakuwa dhahiri kwamba yeye atazijaza na zitakuwa zinadhihirika kwa sababu unamtii. Lakini usipomtii Kristo, lazima shetani atatengeneza ngome, atatengeneza himaya, atafanya himaya kwa sababu haumtii Kristo, hatauteka moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka somo la leo linasema kwamba ameujaza nini moyo wako shetani? Moyo ni kama uwanja. Uwanja unaweza ukachezwa na watu tofauti tofauti. Wewe umeruhusu shetani aujaze nini moyo wako? Anania aliruhusu, ndio maana Petro alimuuliza kwa nini shetani ameujaza moyo wako? Kuna kujaza, kuna kwa nini? Ni kama vile aliruhusu, ni kama vile angekataa. Nawe pia hebu jaribu kuangalia, je, unamruhusu shetani aujaze moyo wako kitu gani? Kwa ushauri wangu kama mjenzi, mtii Kristo. Maana ukimtii Kristo, Kristo atatawala moyo wako kama alivyosema katika Mithali 23:26 kwamba mwanangu, nipe moyo wako. Utampea moyo kwa sababu unamtii, na atautawala Kristo, ataujaza, na hatimaye kila ambacho kimejaa kama hazina ya moyo wako kitakwenda kudhihirika. Maana lengo la hazina ni kusaidia wakati ujao, na kitakwenda kuonekana, maana Kristo ameujaza moyo wako. Asante, nashukuru sana. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa sababu umejifunza, umekwenda kusema pamoja nasi Bwana Yesu. Tunaomba shetani asijaze mioyo yetu, bali wewe Yesu uje uingilie kati ukajaze mioyo yetu. Maana katika shetani kujaza mioyo yetu kuna mauti. Anania na Safira walikufa kwa sababu shetani alijaza mioyo yao, na kuna madhara. Hivyo basi tunaomba Yesu Kristo ukajaze mioyo yetu ili kwamba tukutane na hizo faida za wewe kutufurika na kutujaza, ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Asante, nashukuru kwa muda wako. Waleta wapendwa wengine tuweze kujifunza kwa pamoja neno la Mungu.